Akaenda muzisha ku watu wanamuwindaka. Niko katika Biblia yangu Mathayo 17, ambaye anaitwa Yuda Iskariote anaenda kumtrahire. Tuko katika Mathayo 26, usikie historia kusilianzia kidogo kisha tuende kwa ufunuo mwingine. Verset 14, Matthieu 26 14. Tia ya Kiswahili. Alléluia. Alors l'un des 12 appelé Judas Iscariote alla vers les principaux sacrificateurs et dit, que voulez-vous me donner et je vous le livrerai. Haiko wale wa Farisayo au wakuu wa makuhani ndio walienda kwa Yuda. Yuda ndio alienda kwao. Juu ya nini? Mmoja wake. Mungu akuzuize usijiletee mtu mwatakuua. Usiletee mtu wa kazi mnyumba mwatakupatilia batoto yako poison. Hauko nasikia bien. Yesu alijikokotea mtu mwetamtosha mdunia, akajiletea mtu. Mungu akusaidie kuchagulaka watu wazuri. Usiniambie kwanza Yesu Yuda aliwasaidia kuokoka. Naongea Yesu mtu ambaye alikuwa mtoto wa Maria, alikuwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa homme d'affaires, lakini akajikokotea. Tia mkono wako juu, sema nakatala kujiletea mtu matanipatia poison. Sema nakatala kujiletea mtu ambaye atanipigisha masasi. Aha, alors l'un des 12, mmoja 12 anaitwa Judas akaenda, tia Swahili, akaenda mbele wakubwa makuhani. Que voulez-vous me donner et je vous le livrerai. Mtanipa nini nikimtia Yesu mikononi mwenu? Ha? Mtanipa nini? Ningewapatia. Yeye peke ndio alianza. Mnasemea shetani wapati ile vile shetani alimwingiliaka. Lakini Biblia inasema Yuda ndio alienda peke inde inde. Mimi nataka vatio jo mnipe la. Juu ya nini? Bwivu. Kristo Yesu alikamataka parfait ya shera akasema na mimi hii baimwangie hayo. Kisha Yuda akasema tungeuzisha hii. Ile siri kanza mngia ndani. Acha kwanza imani inakuambia kwamba juu ya dhambi zetu hakuna vya dhambi zenu kwa pale. Naongea ni mtu saa mwingine, msikie Yesu aliacha Mungu mbinguni. Yuda Iskariot, mtanipa nini nikimtia Yesu mikononi mwenu? Wakamlipa vipande 30 vya fedha. Jana tulizikonvertire monnaie ya leo ni $350. 350, hein? $350 ndio valeur Yuda. Bali kama shamba ile vrai $350 kwa leo. Yuda ule, mtanipa nini? Panda. Ase mtanipatia 30 pièces d'argent. Bakampa cash. Mungu akuzuize musentire yako mstoke mtu mwanakoperaka na madui zako. Tangu wakati wa Yuda akawa anatafuta wakati uliofaa kumsaliti Yesu. Yuda akaanza tafuta njia, huyu Bwana ndamuuisha. Uliyefika hapo uko na bahati sana. Ule Mungu anakuinda, haitakuinda. Niko nasema kuna vitu 10 ambavyo hawezi fika tena kwako kwa kuwa kuna mtu alivipata.
Yuda Iskarioti, mtanipa nini nikiwa na kuinda haitakuinda.
Vitu Yesu alishapitia hawezi kupitia tena.
Niko nasema kuna vitu 10 ambavyo hawezi kufika tena kwako kwa kuwa
Haleluya. Nataka siku ya kwanza ya siku ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wa Yesu akamuuliza, unataka twende wapi ili tukuandalie mahali pa kula Pasaka? Panda pale. Niko nataka uelewe mzuri moja kwa moja hapa. Unasikia? Mstari wa 18. Akajibu, nendeni kwa mtu fulani huko mjini mkamwambie mwalimu asema hivi, sasa saa yangu inakaribia, nitaadhimisha Pasaka pamoja na wanafunzi wangu katika nyumba yako. Haleluya. Nilikuwa kifundisha asubuhi nikwambia karama Roho Mtakatifu alimsaidia Yesu sana katika dunia. Na katika suteme na kufundisha pia na kuonesha importance ya Roho Mtakatifu katika majaribu yako. Haleluya. Nataka nikwambie pia kwamba hawezi kufa na uyakula raha. Ukishaamini Mungu hawezi enda mbinguni na sura ya kusirika pana. Yesu mbele ya kufa alienda kula, tufanyie fetu wapi? Saa yangu imekaribia, nitaazimisha Pasaka pamoja na wanafunzi. Yesu alikuwa na karama ya kuona na baraka zake kwenye ziko. Kule juzi tulikuonesha jinsi alionako kwenye punda yake wanaifunga. Acha Mungu akufungule macho uanze oneshewa kwenye bwanako anakuwaka, kwenye franga zako ziko.
Alikuwa anatembea na migulu na japo punda yake ya kutembelea inakuwa village ya mwa Betfage. Tia mkono wako juu useme kila village yenye inafunga heshima yangu iachilie kwa jina la Yesu. Kila village kwa walifungiaka mariage yangu, kazi yangu, iachilie kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Yesu anapohitaji kitu anegosiake, anajikamatiaka. Akamwambia mwende yule papa. Hivyo wanafunzi wakafanya kama vile Yesu alivyokuwa amewaeleza, nao wakaandaa Pasaka. Panda, wakaandaa Pasaka. Luka anasema wakaingia mshamba hot, shamba la mzuri. Yesu alipokuwa ameketi mezani pamoja na wanafunzi wake na 12, walipokuwa kile, Yesu akasema, mimi naambia mmoja wenu atanisaliti. Saint-Esprit alisaidia Yesu sana. Unapokuwa na Saint-Esprit anapaswa kusaidia kujua batretre na barafiki yako. Yesu alikuwa anajua watu. Sasa usikuwe mtu mdunia na una macho ya kiroho. Macho ya kiroho haiko ya kusaidia tu kujua vya watu. Lazima ikusaidie pia kujua biko banakula. Ndio mwimbaji mmoja alisema vile sio kama ni mpagani kama na Mungu. Haleluya. Nao walipokuwa kila, Yesu akasema, nawaambia mmoja wenu atanisaliti. Panda. Mungu akuzuize na wasaliti. Mungu anasikia. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja baada ya mwingine, je, ni mimi Bwana? Yesu akamwambia, yule aliyechovya mkono wake katikati ya bakuli pamoja nami ndiye atakayenisaliti. Sasa ndio mara mama apende tena kupakulia watu pamoja, kila mtu isane yake. Juu ya nini dunia iko hivi? Huyu kaka anabafanya nini? Papa Yesu anabafanya nini lakini? Haleluya. Juu ya nini unaweza chukia mwenzako kiasi kenye umbebe kwa watu ampendaki? Juu ya nini mtu anaweza bebe wa watu? Shetani akishaingilia mtu akwake na zamiri. Shetani akaingia mbwanako, bibi yako, watoto, fanya angalisho kama baba delivery, ule anaweza kulunguzia mnyumba siku moja. Mwana wa damu anaenda zake kama vile alivyoandikia, lakini ole kwa mtu yule anayemsaliti mwana wa damu, ingelikuwa heri kwake mtu kama angezaliwa. Unasikia? Binaanza luma Yesu malero kuma ananifanya hivi. Mungu mpaka hivi uko mtoto wa Mungu. Uko mtoto wa Mungu. Sauti ngali naongea malero kwa mtu mwanatuma huyo olewa. Mungu anga naongea malero kwa mtu mwenye anakufungia franga ziendelee. Sauti ngali narudia kutoka tu malero kwa ule mwenye anakufanya yasho, unainvestir franga zinaisha, unaeneza uko unapiganisha, hakuna huruma kwa watu wanaokutesa. Na leo ni siku ya kisasi cha Bwana. Kwa kuwa hautateseka kwa Yesu alitesekea. Niko naongea ibada ya leo ni kwamba pana vitu 10 ambavyo Yesu alipitia, hauna droit kuvipitia. Tutakulave cerveau leo tukwambie hivi Yesu alishapitia, uishi mema yako hapa. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti akasema, je, ni mimi Rabi? Yesu akajibu, wewe ndio unasema. Sikia tu uchimbi. Ni mie basi. Msikie mnapenda franga sana kile kiasi. Delila aliuzisha bwanake juu ya franga. Kuna watumishi wanakimbia kazi ya Mungu juu ya franga. Franga ni za mzuri sana, lakini usihusishe Mungu juu ya franga. Ona anafanya huyo. Siwe kama Yuda alikia kufa si asikia mwalimu wa mtoto wake. Pana wazazi wenye bashafa madega mu niveau yenye na bafie baba hawezi olewa. Fie wa Yuda ule. Mtu mwaliwa Yesu. Amemweza kichikazo siku mtu mbaya ambaye miaka ishapita. Tuko plus de 2500 mpaka hivi Yuda Iskarioti ile jina banayokopaka. Yuda panda. Walipokuwa nakula, Yesu akachukua mkate akashukuru akaumega na kuwapa wanafunzi wake akisema, tweni mle, huu ndi mwili wangu. Kisha akakitwaa kikombe akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika kikombe hiki. Ndio tuko tunakumbuka leo vendredi. Ndio siku Yesu balimuuaka. Juu ya nini? Ndio siku balimuuaka leo. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wingi wa ondoleo la dhambi. Naambia tangu sasa sitakunywa tena. Jésus kwanza laka na sentire vitu imekuwa kilo. Mungu akupatie revelation, usikie kufa kwa ghafla. Mungu aanze kuonesha avenir yako. Mungu akusaidie usikufe mwa hii age. Yesu hapo kuna 32 za 33 za pale. 33 za pale.
Nakuombea siku zako zinakaribia kufa, usikie kufa par surprise. Uanze panga kila kitu. Mtoto wangu fulani, nyumba yako ile, yako ile. Usiachie watoto yako na magumu. Na usiachake bebe. Ukufake wote bashakomala. Yesu alishakufa kuacha bebe. Wote balikwisha kwa bapapa bakomala mpaka balikwisha kwa mwizi wa Yuda. Ulize yatima mwiko hapa kisha anateseka. Malikomala bila kuona wazazi. Ile esprit kamrudilia ndani. Kisha unamleta kwa lugezgezi. Anaweza kupiga kofi. Unataka deka kwa mimi deka yako nani? Ndio maana ifo unaelewaka watu. Kama mtu alikomala mwanfansi ya mateso, hata anakomala kama ya kupokea Roho Mtakatifu. Ndio maana mama Sera baheshimi yake watoto ya watu kwa masomo. Ile hasira tu kisi ya kuzalaka, bana batesaka. Ulize bie bakwambie mnapenda zile masomo lakini wanatesa buzazi yenu kule mwaete. Oh Jésus. Diko 14. Alors l'un des 14 tushafika. Tusome. Mimi nikuletea mafundisho mpya uende soma mstari kwa mstari juu leo juu hausome tena Biblia. Kisha mmoja wapo wale 12 aitwaye Yuda Iskariote. Unanikoroga kiano. Niko 14, 26 14. Alors l'un de Judas, ok, niko 30. Après avoir chanté les cantiques, ils se rendirent à la montagne des Oliviers. Alors Jésus leur dit, je serai pour vous tous cette nuit une occasion de chute. Nilifundisha jana. Wakati uko mapenzi ya Mungu, Mungu anakuonesha ni vitatokea mema magharibi. Nini nakwambia leo utatoka hapo utaanza hiyo ambia vitatokea mema usiku. Usiku huu ni nini nyote mtaniacha? Mtoto mshi wa Mungu, mjakazi wa Mungu, unapaswa jua na wakati fulani anataka kuacha, wakati rafiki yako anataka kutia mliste noir, ulia kujibembeleza bembeleza. Ifo unakuwa prepare ke Mungu alikushaniambia kama naona tangi ama association ya watu wanipendake, je sais. Mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu, utatoka hapa leo utakuwa na yua meme. Mungu aliniambia usiku balozi watakuya jani leo sitakuwa mdistraction 20h ndakuwa misonga. Haleluya. Wakati Goma walikuwa wanatiaka kwa manyumba misalaba juu batakia wa watu. Watu walikuwa wanalala usiku na masifle mkinywa juu bana leo bamwizi bashatia alama kwa nyumba yangu. Yesu, usiku ninyi nyote mtaniacha, kwa maana imeandikwa nitampiga mchungaji nao kondoo wa kundi watatawanyika. Wakati shetani kuna bezo ya kudestabilize jamaa yako. Watoto mko mnaombea wazazi yenu. Nani mwanaombea wazazi yake hapo? Mzazi wako akakufa, kuna mwingine sasa unageuka maibobo. Aseme nitapiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Ujikazake kuombea pastor wako. Haleluya. Unasema una tabiri yake, unadhani mimi nikatoweka unaweza kubakia hapa? Oh ndio nitasimama kisi anafanya. Usiwaze kama kanisa inaendelea tu na mahubiri. Pana utukufu ambayo Mungu hupewa watu wake. Na zile nguvu ziko pale. Ndio zinawaponyesha. Ni mandana Mungu anakupatia ya kuyakompanye. Haiko tu mahubiri, haiko tu chorale. Non, il y a quelque chose de la divinité que Dieu dépose sur l'appel. Inakuprotéger, inakudefendre. Sasa hiyo ombeaka pastor wako. Pastor akakuwa njala, kanisa inaweza kuwa njala. Pastor akakuwa wa kulialia na watu wanakuwa wa kulialia. Ndio maana siendeli alia, sili yake yake. Na banitie moyo pastor, jipe moyo hakuna. Nani mwashanitia moyo atie mkono juu. Itavunjikia wapi? Siwezi vunjika moyo. Haleluya. Siwezi vunjika moyo. Haleluya. Ombeaka bazazi yako. Yesu anasema asibatapiga mchungaji. Mimi batanipiga ndio walipiga fasi yangu. Sasa wewe mzazi, wewe ndio mchungaji wa watoto yako. Si kuna mtu anapenda mzazi yake hapa? Mungu abariki. Kuna wamama wengine wahangaikake. Mama, nani mwanapenda mzazi yake? Mzazi. Avenir. Haleluya. Tia mkono juu. Sema Baba unilinde na unilindie hii uzazi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Panda. Kwa distraction nitakutosha pale. Darusha Edmo pale unaanza vya. Petro akajibu, hata kama watu watakuacha, kama mimi sitakuacha. Niko naongea mafundisho pole pole saa Kiswahili. Niko nafundisha karama ya Roho Mtakatifu ndio msaidia Yesu kujua vile vitamtokea usiku, kujua adui yako, kujua kwenye Punda yako iko. Uanze jua kama leo unaweza kuwa kwa hapa lakini mkazo nayo ilikuwa tokea ndani. Akamjibu na kuambia usiku kabla jogoo haijawika utanikana mara tatu. Yesu alikuwa nabii mwenye anajua mimi vitatokea dans une heure. Nanyosha mkono wangu juu, tangu leo utatoka mahali hapa. Mungu ataanza kuinforme kwa bwana kwa anaenda, yeye anaongea, watoto yako najua. Au pendi. Mungu ataanza au na besoin ya kamera de surveillance. Jésus alipata macho ya kiroho kumsaidia hata na huyu mwaiko ajitiatia kwangu. Na kuambia jogoo haijawika utanikana mara tatu. Panda. Hapo niko nakufundisha vitu mbili ujue kisi Yesu Roho Mtakatifu alimsaidia kwa kuwa Mungu anasema hawezi anguka msurprise negative na uko na Roho Mtakatifu. Gisi uko mcheche hapa. Hauko mtu wa kushtuka washa kupiga mbasu, ilifo unaonesha wa mbele. Kama utazala na kisu unajua Mungu alikwisha niambia juu ya nini nitazala na operation, najua Mungu alikwisha niambia kwamba hivi iko hivi, kazi iko hivi na ndabitaisha namna gani. Haleluya. Petro akasisitizia hata kama itabidi kufa pamoja nao sitakukana. Na wanafunzi wale wengine wote wakasema. Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka kwenye bustani toka Getsemane, akamwambia kaeni hapa mimi niende kula nikaombe. Haleluya. Tumefunzwa na Yesu pia, kama ulisikia aliweza msalaba, alijua kuomba wakati ya magumu. Wakati uko na magumu, siku unasema sitaenda kanisa. Yesu alisantiri ya kwamba nimekuwa trahi. Petro huyu naye shanikana mwenye alikuwa anabakiana. Yuda anakana, Yesu alikuwa anatumaini naye, Mungu anamfunulia huyu Petro nao usimtie yako moyo. Mwenye yuko na Roho Mtakatifu hagonjwa tension, sabato iko close. Sitakufichika kwamba kuna siku utasikia Bwana anakuambia sitaki tena mimi na wewe. Kuna siku utasikia patron anakuambia toka mkazi yangu. Pana siku utasikia kasoma baira anakuambia mimi nataka jenga nyumba yangu. Ça peut arriver. Siku itakufikia usiteseke sana. Kama uko na Roho Mtakatifu, unajua kwa nini. Elezo ushavipitia. Ushavipitia. Si ulisema kwa utakufa, hukukufa si uko mzima. Ushangara tena. Ambia mwenzako nishapitia hivi vitu mimi navijua sana. Nani mwashavipitia? Mungu akuzuize usipitie yake, kuachiwa iko ziaka. Sasa wakati Petro atakuacha kama haona nguvu za maombi. Ni imaginez-vous caissier wako anakutrairi. Nani mwiko boutique hapo? Mwiko kuzishia usikia alienda na franka na nenda omba zingine. Yaani Yesu kwa Kiswahili ya leo sukari litampanda. Juu mtu alikuwa anaamini mwatachia kanisa ni Petro na mimi nakukana. Yesu akasema mimi najua siri ya kukataliwa ni kwenda kwa Mungu, maana kubaliaka beba nikatala. Haleluya. Acha nikwambie, wakati Petro atakukatala, wakati Yuda atakukatala, kuna babako aliye mbinguni ambaye hawezi kukataa. Niambie yule jirani yako pale, usiogope kukataliwa ya Petro. Usiogope hata nakukatala mara tatu, hata ushamfanyia masamaki ukamfanyia miracle. Salia mwenzako mwambie mimi ya kugonjwa tension juu Yuda ananikatala, I don't care. Umwambie ya kugonjwa tension juu ya Petro abiko, tension tu yangu ni wakati baba aliye mbinguni hawezi nikataa. Niniende kuomba, maombi inahitajika kwako. Omba wakati unajaribiwa, omba wakati uko trahi, usibakie muroko na vimba na wewe, usinegosie. Petro anashajamua, Petro akaamua kukatala, usinegosie. Yuda akaamua kutrairi, hapana ya kunegosie, hapana ya kumpigia magoti, hapana ya kumwambia turudishane. Uende kwanza we Yuda, Yuda uende kwa rafiki yako, uniachie Mungu, achia Petro akukane tu, usimkaze Petro, usimkumbushe hata mema ushamfanyia. Itamrattrape. Siko na ubiri Petro mbaya, nisamee kwa iko. Katika Actes des Apôtres chapitre 12, alikana Yesu naye wakamfunga mprison. Wakamfunga, balimfunga, wakamfunga mprison, akabakia mule mpaka kanisa ikamwombea. Alishindwa hata kufungula kinywa. Ame mwenzako kaniacha magumu, siku magumu itakufikia na wewe nakuona. Mwambie usiniache mwa krize ndatoka ndani. Mwambie usiniache mwa kushindwa kulipa nyumba, usinitangaze, usinizomee ndatoka ndani. Haleluya. Mwambie usinicheke. Salimia kule nyuma huko nasalimia, huko soko na dawa mikono yako. Joni kuna kuganda. Ukaingia mkanisa mtu yuko anasalimiana maki iko na buege, iko anatupia pasta. Mimi niko antibale. Mwambie tunaisha jua sasa jua ni usalimiana yake. Mpatie hata mangrokoto, mwambie basi hivi.
Mwambie, mwambie, ambie, ambie, mwambie, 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 mwambie. Ile shida haitakufanya kitu. Mangoroko tonje nisijue hata mimi naisema. Ni kusalimiana kwa ngumi. Bayaya kama bayaya. Wanapenda niseme kisi malaika wanasalimiana sijui. Lakini na kama wanasalimiana kama ngorokoto. Sijui vya mbinguni wewe ushaenda. Wewe una kisiko anacheza. Dance gani zituoneshe film kisi wanachezaka. CD ya mbingu kisi wanachezaka inafanana naye. Haleluya. Akamchukua Petro pamoja nao wale wanawili, akaanza kuhuzunika na kufadhaika. Sema huzuni. Na mwashafadhaika, huzunika na kufadhaika. Huzuni inapandishaka sukari kama na soja sijue. Ile unasema unaenda mshamba unatalala unaona manjanja, unasikia kiu kunywe mai sana marche pas. Kisha unaangalia kumontre ushakucha hata niende wapi hakuna. Unaenda msalo tafuta hata match ya juzi ya Leopard kuchekesha kura inaenda. Unafungula voice unasikia maudio za matusi, unataka zifungwa. Kisha shetani anakocha match, unakufa sasa. Roho inapiga kanku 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 kanku. Ndio unasikia mtu anaenda mtoalete. Kuna mwingine anasikia mwenye Mungu anasaidia basi anazimiaka kisha wanamwangia mai. Umwe tension kuzimilisha kuliko ibakie vile. Na mashazi anaweza kuambia kuzimia huko unasema pastor wewe. Kisha kawaambia moyo wangu umejawa na huzuni kiasi cha kufa. Ushapata huzuni mpaka ukufa. Huzuni. Mtu mmoja ndio anamletea lolote. Mtu tu mmoja mweko na esprit ya trahison. Yuda ule. Tia mkono juu. Sema kila Judas wa maisha yangu. Mwenye kwa niletea ya huzuni vya pata hapo. Mie superstar mzima. Leo mimi naanza bakia hivi. Leo Mungu ushughulikie na Yuda wangu. Usiseme kama Yuda ni alifanya mapenzi ya Mungu, alifanya juu ya Yesu. Hapana wewe. Narudilia tena, Yesu alikufa juu yako, huwezi kufa juu ya Yesu. Yesu aliteseka juu ya dunia, unateseka juu ya nani? Basi upata manda ya kutesekea dunia hapana. Foko na hiyo vile mzuri. Usikule Yesu angekulaka. Basi hivyo nasema wewe ni kumsalaba basi tukufie. Judas alipo. Moyo wangu kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Malgré huzuni na mafadhaiko, Yesu alijua siri ya mafadhaiko na huzuni ni maombi ya usiku kwanza. Hapana TikTok. Mlete kwanza kiprimisi kia baridi hapa ni sub ndani. No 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 no. Magumu inanipita Mr. Omba. Maisha nishinda. Twende kanisa ndaomba yeye roho yangu haiko bien. Ndaomba yeye. Hata wewe unaomba. Na kibwana kiko nafaa ndaomba yeye. Niko mdeni ya batu baira alishinda kwangu ndaomba yeye. Uko chini sana. Chai ya rangi. Jifunze kwa Yesu. Yesu alikuja mdunia juu ya kutufundisha tu jinsi ya kujikomporte. Sio kuna huzuni kiasi cha kufa. Naombea mtu mwiko na huzuni kiasi cha kufa. Mungu akuletee furaha leo katika jina la Yesu. Mtu mmoja alikuwa crise jana. Kumbe walimtumia franga zake ya telefoni yangu na sijue juzi. Kisi iko na adabu moyo hivi. Est-ce que tu peux regarder? Kumbe makuta yangu telefoni yangu mko makuta zake na sijue. Haleluya. Niko namwangalia kisi kwa fata ibadi kwa anacheka. Alimtumia kama kutoka Australia kule. Niko anacheka. So ile huzuni apele mwe na changer huzuni. Nimwangalia jana. Iko pose akaikala tu kimya. Kuna nguvu za Mungu zinatosha mtu huzuni. Alikuwa analia crise iko msiku hapo kwa nifuata sema jina Yesu mlipishe deni yako. Zinatoka Australia. Niko natangaza matemoignage za hii mwezi. Niko na za mingi hapa nazisema dimanche. Natangaza Mungu alitendea wengine kama uko district. Haleluya. Nishaandika. Nishaziandika za mingi na kama leta lita zako. Mungu anatosha huzuni. Na ile huzuni haizitoka kama huombe. Ile shida zako hazitaisha kwa kuhama mwingine, kwa kusema mimi nataenda Bulaya, mimi nataenda Uganda, nataenda Burundi. Jamais. Huzuni haikuachi kwa kuwa shetani yuko Burundi na yuko Goma, niko Kisangani.
Huzuni na magumu yako inaishia kwenye maombi. Tulisema juzi katika Yakobo 5:17. Aliye na huzuni aombe. Yesu ametufunza hata kama uko furahi, hata kama uko na huzuni kiasi ya kufa, uende na ile huzuni kwa Mungu. Usiende ambia Yuda, puisque Yuda atakuongezea msumari. Ami mwenzako usiongeze, usiambie adui yako mwana kuloga yako ataongeza bulozi, uende kuma atakulogola. Ambia mwenzako ima siku nasema mingi sitakuongea siku hiyo etadame yako sitakwambia bibi yangu siongeze poison poison. Ndio maana niko naongea na Baba wa mbinguni hata nishimanga. Ambia mwenzako pale pembeni, ambia Bwana hata kushimanga. Ambia Mungu atakuelewa. Mwenye alikupatia Yuda na hiyo kisa atatumika naye. Akaomba akisema, Baba yangu, kama inawezekana kikombe na hiki kiniondokee, lakini si kama nipendavyo bali kama wewe upendavyo. Mzee, hiki kitu sitaiweza. Mtu gani mwiko anasema vile? Jésus alikuwa anatembea na ma 1000 personnes, ma 3000 personnes full. Usiwaze kama Yesu aliishi mateso mingi mingi. Jésus alikuwa superstar. Imaginez-vous chef wa DGI wa DGRAD anatoka mbirwa na vula viatu ya Zakayo, anapanda kumuti juu amuone. Jésus alikuwa mtu mkubwa sana ambaye kilio iko. Na masha kufisha usikie kisi uchungu. Unaenda kilio ya watu njoo. Kufisha mtu wa maana usikie comment ça fait mal. Mule tonton Jésus, papa Jésus akafika kilio yenu mnajua tu kama binasambaza. Bibana jenda muua, banenda muua. Jésus alikuwa anaenda kilio andalia. Ndio maana nishaambia watumishi msikuwe mwenda kilio mwenda kukamata viti ya mbele mbele. Mimi naenda kilio mimi nasikia fo kabisa. Nijua basi nasikia fo. Mweni kala hata kule nyuma. Oh, simama nitaka kila siku pastor ni masifa mimi nakuya. Nasikia fo puisque Petro alipofika kwa Tabitha Dorcas alifulaka maiti. Nasikia visirani. Yesu akwenda kilio kwenda lia, alienda kufufula. Sasa mtu kama huyo banda muua. Tia mkono juu. Sema kila mtu mwapendeke banione na mtu wa maana. Sema bien, kila uwezo aipendake banione na mtu wa baraka. Ona sasa kisi kambole dada. Kila mtu wa giza, kila enemy mwapendake anione na mtu wa maana. Leo utaachilia watu wa maana. Hautaniuia Mwokozi tena kwa jina la Yesu. Pana watu wengi Mungu aliwabarikia baabeli yao, lakini bakaini banabaua. Tuko mdunia ambako banaacha Kaini banakuuia Abeli. Mungu azuize bachawi, basi uwe mtoto wako washabarikiwa. Mungu akuchungie ule fie mwana kusapotaka. Mungu akuchungie ule Yesu wako ule. Mungu akuchungie ule msaidizi, ule mwana kutoshea haya, ule mwana kusapotaka. Haleluya. Akarudi kwa wanafunzi wake akakuta wamelala. Usihangaike kuona watu wanalala kubiako. Wanalala. Akamuuliza Petro, je, na nyinyi hamkuweza? Anashiu Petro, baba, na nyinyi hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Na wewe baba, maka naona ingia mbatu benye hapa nipenda. Petro, nishafunuliwa utanikata. Na unasinzia kweli? Mpendwa, nje uko unasinzia. Na garantia nyumba ishaisha. Nje uko unasinzia na fiancé yako ça fait 4 jours hakusalimii. Uko unasinzia na uko na biashara ya watu na franga za watu za likirimba uyarudisha. Nje uko unalala na bunga mwisho ilisha jana. Bwana wako alishaenda kwa Ntakwinja, au hangaiki. Si hata aenda milele kule atazalia kule. Hauombi kwa na control ndio telefoni. Mtelefoni hamna msaada yako. Ambia mwenzako frère ushakuwa na 45 au uko na nini? Bya kulialia hakuna, twende Getsemane tuombe. Ambia mwenzako bya kudeka deka inchi inanitesa hakuna. We go to pray. Mpe mkono mwambie we go to pray. Ambia ule bubu kama go to prayer. Tuze kusaba katonda.
Mwambie hakuna vya kulialia, hakuna vya kudeka, hakuna vya kudeka. Utadekea ku Yuda, utadekea ku Petro, ba Petro bashajikatalia, hawatakusaidia hata maombi. Pana wakati hata watumishi hawatakuombea. Jiombee, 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 jiombee. Ndio mwimbaji alisema, niliowategemea wamenivunja moyo, ila wewe unasema ni Emmanuel, Mungu pamoja nami. Yesu alitegemea Petro asione ni champion de prière. Petro akamwambia atakubana bila kuona. Kesheni muombe msije mkaingie majaribuni. Roho ni razi lakini mwili ni dhaifu. Yesu kuna sentir gisi mimi nakuwa trahi. Fata mzuri. Kesheni mkombe. Mnakeshaka lakini hamuombake. Il y a les gens qui veulent mais ne prient pas. Uko na insomnie usiku mzima, uko unaangalia tu. Mimi nakosa tabu usingizi magumu inapita. Maana huyu Antoine mwaliniambia tu kama mimi nakuwa na macho sasa hana ya mwami. Ndio maana nasema nisimuite tena kweli. Kuna kesho akose haiko yeye. Anniversaire yako ni le 5. Maana kweli mimi naeneza 37. Maana kuna mkia 5 ya menopause. Uko na kesha lakini hauombe. Maana leo uti Baira anakutumia message, nitakuinforme kama tunapanisha nyumba juu mtoto wangu mwanakuwa kahimbi anataka hamia huko. Njoo tunaomba muevacuate. Maharaba. Unakesha lakini haombe. Ukaanza waza juu ya Judas, unaanza waza juu ya Petro. Utaruka bazimu. Baba Mungu. Haleluya, tia mkono juu. Ambia mwenzako twende tukeshe na kuomba. Tusingie majaribu. Omba kesheni na nini? Hapana, kesheni juu ya mache. Mimi napenda mache sana. Mache kanifikia saa yangu ya kukamata possession ya journée. John nikisema kume kweli Mungu anakuwa pomba. Mie huyu saa ya mache hata concert sikuwa naenda ndani. Donc ningeharibisha hata na programu ya kanisa juu ya match. Nilishtuka juzi match ilikuwa. Ninatombe minuit sangu ya kukamata position ya mwezi. Nikafunga televizio basi. Ikakutombe siku nyingine. Sasa nifuate match hata tunaganye bana nipa ngapi? Na balozi niko na basikia tu balikuwa aux alentours pale kwa kusema banataka arranger kisi batatesa watumishi ya Mungu na bachakazi na Wakristo ya home church au kanisa zingine. Niambia mbakia na match yenu mtaniambia saba liganye. Kamanda journée. Usikuna lamuka na uambia Mungu vya atakufanyia mchana au uambia balozi wakutokee mnjia. Mnaenda makazi na zile kazi wenzenu bachao balozi hapana wenzenu basha mwongea kwa uchawi. Njoo nafika ukazi unatatosha mavi unazania ni mavi kumbe balozi walimine ile harufu ya mavi kisha naingia pale bakilia wanakimbia. Njoo nakutana sasa imbwa gani? Imbwa zinakuwa tena Goma. Usilamki yake kuchai. Abalamki yake kwa WhatsApp. Akosi kama ni voice za group mko ndani. Haleluya. Chai ya Mkristo ni maombi ya asubuhi kisha ndio ende kula. Biblia inasema Mungu ni mwanzo na nini? Anza na Mungu na maliza na Mungu masiko. Sawa? Unaweza zani uko nguvu. Niliona kama arbitre mwakuwa na arbitre match. Kama balimpiga misile. Azujue. Juga sema ni nyie vanaweza basambisha kuwa mnalokaka. Hatujui kwa vilitokea. Bingine wanasema jua likatala bi mbili. Sasa Kongwe na yala bombaji jo mingi kwa bafumu. Puisque kulikuwa competition, bafumu balitabiri ile match itapigwa. Kisha na batumishi wakasema tutaganye na Mungu akakanyeshe batumishi. Mungu alikuwa anapenda tu aoneshe zile mashenzi kwamba Mungu njoo Mungu nyinyi basema bongo. Mafumu yote kwa maisha yako benda toka basema bongo katika jina la Yesu. Amen. Akaenda tena mara ya pili na kuomba, baba yangu kama haiwezekani kikombe hiki nipitie.
Kuna hitaji inahitajika urudilie mara pili. Hata ulikuwa mjene ya kujiba, rudia. Oh, imeandikwa msikuwa mnarudilia rudilia maombi. Yesu alisema msirudilie maneno bure. Unaweza kurudia tena prayer. Kwa Yesu, mbona Yesu alisema msikuwe mnarudilia maombi? Lakini mkarudia mtu wangu wa nani, pokea moto mara pili tena. Biblia inasema muombake tu. No, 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 no. Yesu alisema msirudilie maneno bure. Maneno bure njoo hii. Mungu kama utanijibia mwenjue ile maneno haina kichwa na mkia. Maraba Mungu fiancé akaenda. Basi usinisemeshe tena. Mimi narudia mpombe, ndaanza kunywa misingi asubuhi, misingi na mizingi na misingi ya kijamaa ndaanza ikunywa. Nitaanza kunywa na shamdoro. Mimi nataka kunywa na malikole, ufanye vile unataka. Unanidecevoir Yesu. Na mimi naingia mkanisa leo. Hata pastor anasema salimia jirani sitamsalimia. Hata pastor anasema haleluya mara saba ndani, nyamaza mara saba. Hata pastor anasema mtoe, sitatoa. Mungu gani Mungu gani? Ile maneno ya upumbavu wako ile. Kisha Yesu anakuambia uulize gisi walipondea mwa hii dunia kama unadhani dunia ni kwenu. Panda. Aliporudi akakutana tena wamelala. Hakuna mkoshi sasa kutegemea bafenea wakati ya magumu. Mungu akuondolee bafenea. Si atukana wale watumishi, ndio maana Mungu alitupatia nguvu shie ba Afrika. Buzungu hawafanye tena ibada tena ine, wanaanza kufanya ibada 30 minutes, juu bani tafuta franc. Na ndio maana mabombe ziko zina matungula tungula wapende tena Mungu. Mungu abariki ba Afrika, ba noir, mpige Yesu makofi. Ba noir bapige Yesu makofi. Twende haraka. Tuvuke kwa chapitre 27, uone Yesu alipitia pale kisha niingie mu development pale. Verset 26. Ay ay ay, Jésus. Okokisa makambo nyonso ne kulusue. Twende. Hapana, fasi nilikuwa natafuta iko pale. Nirudie hapo. Haleluya. Haleluya. Twende katika ile verset 50. Tushapata? Twende kwa Matthieu 27 27. Joko tuko. Merci. 27 27. Ah, Yesu Kristo. 27 27. Lecteur yako haitumike. Kisha askari wa mtawala wakampeleka Yesu kwenye pretorio na wakakusanya kikosi kizima cha askari kumzunguka. Nataka nikueleweshe, wakati uko kondane kuna mandoto fulani ambazo ndo kuna loto ufanya angalisho. Hizo ndoto ukazilota iwe kama ushakuwa kondane. C'est-à-dire ukalota wanakia kufunga, usiwaze sasa ba polisi watakia kufunga juu ya assainissement. Unasikia? Kama esprit de mort kuna kuinda, sikia hizi ndoto zingine za juu yake. Banakia kuarete ndoto. Banakia kufunga. Kama ushalota banakia kufunga na wakakupeleka. Ukiwa nitafuta hata kesho asubuhi au après ibada au sasa tutaomba. Ndoto ya pili, kama unalota sana basoda. Angalia hapo, askari. Unasikia? Unalota basoda banakia kufunga, unaona ba maimai banaingia Goma, basoda fulani banaingia Rwanda, banaingia Goma, kisha bakatubeba. Usiwaze sasa hapa basoda wanaona kama mateni. Mungu hawezi kuonesha wale batakuina kunini. Sasa iko na watu wanaita basoda yake. Pana ndoto nyingine ukalota uko buchi. Buchi haiko tu kuaibika. Unataka kufa. Siki mtu hakuna mwaneze, ushaona banazika mtu na cravate. Ava Jésus akufe balimvula mavazi. Twende basi nikusomee hapo uelewe. Kisha askari wakamvua nini? Nguo zake na kumvika vazi ya rangi nyekundu. Nguo za rouge unalota unazivala ni esprit de mort ile. Oh, ni utawala unataka kuwa chef. Sikiza. Bwana Yesu atusaidie leo. Est-ce que kuna sikia? Monsieur kuya hapo. Kuya pardon papa. Huyu ni papa Yesu kwa mfano. Yesu namjua. Yesu hajulikani kwa bia mbaya. Alijulikana tu akafika fasi unaona kama anabadilisha mai kwa divai. Akafika fasi na Bartimayo anaona. Alikuwa anaenda mtemple ile siku ibada yote anaingia. Watu walikuwa wanachama kazi wanamfuata barabara juu ni mtu ajabu. Akafika kwenye mapeshere bako.
Hata mkuloba samaki anasema tu samaki anaonekana. Akafika kudwani anataka voyage akakosa franga, anamwambia ale mpige pale franga zinatoka msamaki. Piga Yesu makofi ji. Ah! Me wanamleta mbele ya vule, wanavula nguo kunguo. Banamvula buchi. Buchi mbele ya watu. Haikuwa sema alimbana na bibi ya watu au aliiba. Tia mkono juu. Nataka roho yako iwe concentrée ku sacrifice Papa Jésus alifanya. Wewe imaginez-vous papa tumvule nguo hapa mbele ya watu. Umata nyinyi mko kama akombia hapa. Full ilikuwa plus de 10,000 labda. Haleluya. Tia mkono juu. Yesu, sitasahau kazi hii uliyoifanya. Haleluya. Wakamvika vazi ya rangi nyekundu. Panisha, wakamvika vazi nyekundu. Wakasokota taji la miiba wakaiweka kichwani pake, wakamwekea fimbo kati mkono wake wa kuume, na wakapiga magoti mbele zake na kumdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Wakamfanyia nini? Wakamtemea. Imaginez-vous papa alenyi wote hapa tumtemee mate. C'est-à-dire ilimwarozaka. Tena kuna mwalikuwa na mate ya makamasi. Msijiulize juu ya nini tunaanza omba mingi Mungu anajinyamazia. Bia mlifanyia mtoto wake mwa dunia. Ndio maana anaanza fa semblant mpaka aone kama uko sérieux. Sijui kama unaweza tuma mtu afanye mazuri. Ba mama jambo. Unatumia shangazi yako ama mloko mtoto wako, na mtoto wako anakosa. Anashota mai, anafula manguo, anakuwa fidèle. Kisha unasikia anarudia kunyuma iko na dore. Unaweza fanya nini? Maana wakakwambia kuofer par unaweza tuma. Fanya mkono hivi. Sema Yesu asante. Wakamtemea mate. Na mbashatemea mate hapa. Unaona kama mate inashinda fimbo. Ukuwe tu bibi. We pa. Ile ni kitusi sana. Umwe mtu basi akwambia nitokee, lakini pui. Basha kutemea mate hapa. Ile ni sap. Wewe nani? Bibi yako. Eh? Babako. Bibi yako alikuwa analewa. Sema tu. Babako. We, umwata ulikia ndio mkaramusi yako ndio babako akasirika. Mimi huyu jamaa nini? Mate ni kitu kia kuzaraulika sana. Kitu kibaya. Pourquoi ça? Wakampiga kichwani tena na tena. Wakamata fimbo pika. Watu wanaanza piga Mungu wao. Tuko mdunia yenye batu abangaike na stati yako kama shetani anakuwinda. Hata ukwe kiana namna gani bwana wako anaweza kuambia ona huko mwekundu anakuambia tosha bukasa pale. Kwa kwa mweusi anakuambia nitoshe makala pale. Kwa kwa mfupi nitoshe bulase pale. Kwa kwa mfupi nitoshe bukiriku yako pale. Ukapiga chakula na supu ya mingi nitoshe loi loi pale. Ukatia mizgele nitoshe makalanga pale. Wanakuambia niko yatima. Dunia ikakugeukia mpendo, hata ufanye nini? Maombi tu ndio dawa ya kuweza hapa. Ay, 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 ay. Niachie hapo ningie mdevelopment yangu hapa. Hallelujah. Hallelujah. 27:3. Alors Judas qui l'avait livré voyant qu'il était condamné se repentit et rapporta la 30 pièces d'argent. Sinisha fundisha pale. Sinimalize basi hapa ningie mconclusion hapa ambayo nikutabirie. Mstari wa 40. Banaanza muziki wewe ndio unaweza bombola 39 plutôt, usitia 39 39 39. 22. Watu waliokuwa wakipita njiani, juu Yesu alimuhimilia akamrompwe kwenye fule ya watu iko napita. Watu waliokuwa wakipita njiani wakamtukana huku wakitikisa vichwa vyao na kusema, wewe ambaye utalivunja hekalu na kulijenga. Nilisema jana, usishangae kuona watu wanaanza kuchekea, wewe unajitaka sana kwa mtumishi unaombaka. Mjakazi aseme, anaambia watu baolewe, siolewe. Mtumishi, usishangae watu wanakucheka. Nyinyi mnatafuta Mungu sasa na nyinyi mnaanza lia lia. Jiokoe basi.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka kutoka msalaba. Shuka pale tu. Mwambie mwenzako vumilia, ni vya kupita. Mwambie kula usireagire. Mwambie usitomboke, usirudishe message mbaya. Mwambie ni wakati. Mwambie mwenzako kula ile vitu tu pale, ni vitamine, après 3 jours batatupatia raison. Ile ni vitu walipatia Jésus vendredi sa leo. Bilianza jeudi usiku, aliishi journée ya mbaya. Pana siku utapitia journée moja maprobleme zinayala. Funga roho sama mwanamke anatazala. Ame mwenzako pana wakati utapitia vaonge mu gloire yako dimanche ya resurrection. Pana bitu utapitia vendredi. Mnaita vendredi saint? Hapana vendredi saint. Vendredi ya souffrance ile. Nyinyi mnaitaka vendredi saint. Good Friday bongo ilikuwa mbaya kwa Jésus. Siku mbaya ambako Yesu anavala uchi. Siku ya mbaya ambako Yesu anampika taji ya miba. Siku ya mbaya ambako Yesu anamtemea mate saa mbwa moja hivi. Ni siku ya mbaya ambako Yesu anabakia yeye peke. Wale watu walikulisha, kuna mtu aliintervenir. Wale watu wenye aliponyeshea ndugu yako hakuna. Hata Lazaro hakukuwaka. Hakuna malifanya hata marshe ya kolere. Hata Maria hakukuwa. Na Yusufu, sikusikia kwa Yusufu hapo. Biblia ingelisemaka. Yusufu ndiye alikuwa anakula franc. Eske mtu manazala Yesu anaweza lala njala? Yesu alikuwa na kitunga action de grâce na faraka ile miracle yote. Si babake mulishi ndiye alikuwa anazikula pale. Yusufu alikuwa pale. Basi Yusufu ndio utaparamia kama mtu mnashindana naye kila siku anakutrahiri. Panda. Jésus anasouffrir. Juu anaweza mission. Juu siku moja mie ni kwa mhubiri. Juu siku nawe mmoja ole wake. Juu siku moja ile kanser itoke mwe. Juu nawe siku moja uende mbinguni. Juu nawe siku moja walozi wasikuwa anakuonea. Juu nawe siku moja usikufe na 33 ans. Yesu akakosa vyote ili upate vyote. Vivyo hivyo viongozi wa makuhani, walimu wa sheria pamoja na wazee wa kamuzi yake wakisema, aliokoa wengine lakini hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, ashuke sasa, ashuke. Kuna wakati watu wakuchita aseme bana kujaribia hata mama fulani biko wanazusha mabazee banaambiana huyu ashapigwa hana franga. Ewa mabazee ziko hapa mnaita designiere ile ya kutetemeka. Kisha ule aizipata ashachuya. Isha. Si nikwambia hakuna kitu. Na tushakuwa na generation ya watu wanaongea na kwa kamera. Chunga nenda ambia bwanangu. Bwana yake wapi? Hakuna kitu pale. Shaisha ule ashakuwa sa pebe. Usiogope. Ambia mwenzako ni operation ya vendredi. Ambia mwenzako ni vendredi mtanicheka na samedi mtanisahau, lakini operation pana siku inayoitwa siku ya ufufuko. Ambia mwenzako pana siku ya ufufuko. Ambia mwenzako mnishushe tu bakutemee mate tuitika. Hapa hapo wanasikia. Ambia mwenzako usikatale. Njia ya kuinuliwa ni kutemewa mate. Njia ya kuinuliwa ni kukataliwa. Njia ya Anamwamini Mungu, basi Mungu namuokoe sasa kama anamtaka. Kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu. Si wanajitapanjo bajakazi. Oh, le monde, le monde, le monde est méchant. Ambia mwenzako usichambane. Acha wafanye wanapenda. Muacha tu baendelee mbele. Usiwapige vita. Nyamaza tu. Mwambie ile maombi yako ya Getsemani. Mwambie ile 40 jours ulifanyaka va uanze huduma. Mwambie ile mema ushafanya, Mungu anakuya. Sikia, twende. Hata wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye wakamtukana hivi. Unashatukaniwa na bamwizi na bapagani anakutukana. Mungu atakuepusha matusi. Kuna vitamini ya elevation. Ambia mwenzako vendredi ya kutukaniwa. Umesema vendredi ya kuluma kichwa. Sema vendredi ya taji ya miba. Sema vendredi ya kubakia wewe peke. Vendredi Yesu alitoka mveye, bali mkamatia njo mveye alienda kaomba. Alikuwa yakula. Lakini Yesu alisema Mungu, mimi nakuaminia. Oh my God, panda hapo papa. Tangu saa 6 hadi saa 9 giza ilifunika nchi yote. Mungu anaanza sirika, mnachamba mtoto wangu. Pana watu wanataka tembea mgiza juu ya kukuchamba. Pana watu wanataka tembea mgiza juu ya kutukana.
Mungu akawapiga giza zuba siendelee kuona aibu ya Yesu. Nampenda Yesu wakati madui zetu wanatusumbua na bapiga giza juu wasione aibu yetu. Mungu anaenda bapiga upofu wasione aibu yako. Mungu anaenda piga upofu madui zako wasione aibu yako. Batafungula macho ushatoka chini. Haleluya. Aibu yako haitaonekana. Mungu anaenda bapiga giza. 3 Mungu anaenda bapiga giza. Mungu anaenda bapiga giza, habataona. Habataona. Biblia kutemea mate. Mungu anaenda bapiga upofu, habatakuona, batajitemea mate bo peke. Alipoona ya kwamba biko anampiga fimbo, habatamjua, batapiga na bo peke kubo peke. Kwa kuwa biko mgiza, batapapasa papasa, batagonga vichwa kibambazi. Natangaza ya kwamba ile giza Mungu alipiga ba Egyptien, aipige badui yako, waanze jikwala, waanze gongana wenyewe kwa wenyewe. Ilipofika saa 9, sio kama kuna malikuwa na telefoni anataka kamata selfie, anataka kamata hizi photo ya tapublier, giza inamwingilia. Giza inaingia, mnataka mtemea mate, mnashtuka mnatemea nako mate. Ilipofika saa 9 Yesu akapaza sauti akalia, Eloi, Eloi lama sabakatani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Viens na wewe vraiment unaenda. Heureusement Yesu akulia. Maria, Maria, Maria. Unajua naita Maria kila siku. Mama, nakufa. Mama, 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 mama atakutosha hapo. Pana magumu zingine mpaka Baba aliye mbinguni. Haleluya. Ambia mwenzako, mimi si baba wako akupenda hata kuowaka. Mwambie hata bwana wako anakupenda hata kufanya millionaire hanazo. Bwana wako iko daktari hata kutoshaka magonjwa iko moyo. Tia mkono juu. Soki batikinga kotikanga jamais Seigneur. Amusikie Lingala. Ambia mwenzako hata wakiniacha wewe usiniachake. Mmoja wao akaenda mbio na kuleta sifongo akaichovya kwenye zika akaiweka kwenye mwanzi na akampa Yesu ili anywe. Pana wakati watu watakupatia mapwazo. Mwa ile vendredi ya matatizo, sema vendredi ya matatizo. Panda nimalize hapa, vendredi ya matatizo. Haleluya, vendredi ya matatizo. Wengine wakasema basi mwacheni, hebu tuone kama Elia atakuja kumwokoa. Walikuwa wanakopaka Elia, juu Elia hana mzaha. Yesu anashinda Elia. Elia aliogopa kifo, anakia mtwala tu, pu, moto chuka. Yesu akamwambia I'm ready. Mungu anakupatia nguvu zenye mateso, matusi utakuwa mai mai. Hata wanakuchanga utakuwa utoblende. Hata unakosa chakula utakuwa utoblende. Kwa kuko na vision ya kwamba mbali Mungu alishani prepare ya kwamba Petro, Mungu alikushaniambia kama Petro utaniacha. Mungu alikushaniambia Yuda utaniacha. Mungu alikushaniambia bitakuwa hivi. Mtu anatembea munuru hawezi jikwala. Haleluya. Upokee ufunuo ya kujua bi utapitia na yeye kisu utajikamata. Ukaenda Kamituga wakati yako ya kipo usiende na Bukare. Ukasema unaenda na Bukare Kamituga hii utazaraulika. Kiatu ya sape Kamituga wakati ya mvula ni godio. Nilinaka na Bukare zangu isi mnazoea zita makoto. Babangu kama ilivaliwa hata siku moja. Si matope inaivamia yote. Nikaona kila mtu sape ya kwanza kwa hotel bakiani presenter ni godio. Ndio sape atona vala vest ya 1000 bal. Unakuwa sakudu. Heureusement watu ya kule wanukake miguu ingekuwa ngambo ya pili hii ngambo ya hapa hapa. Hapa sasa magodio za mchafu yako. Mungu akuprepare wewe kama hapa ndavala magodio. Mungu anakuprepare na hapa kama Petro sita compter tena juu yake, sita compter juu yake, nataka compter juu yake. Mtu anapanda mwiko na ufunuo hasirikake huko vyo. Hapiganisha watu force yake vitu. Anaiwa kama biko hivi Mungu ashaniambia ni 3 jours tu. Mungu nipe nguvu ya kumaliza 3 jours. Ndio maana loto comme troisième. Ile siku loto comme troisième, walikuwa wanakuambia kungali 3 ans. Ile ndoto lotaka mu 2025. Tushania mu lotaka comme 2002, 2022. Lotaka comme troisième. Walikuwa wanakusinyala ngana ngine 3 ans ya utoko. Walikuwa Na kisi hauya kia kuomba, hauya kisi mnaweza negotiate Mungu akupunguzie miaka. Uliloto kwa msizi akakurushia bilite yako. Bali kusinyale kama unashindwa tena fiancé utaolewa tena mwaka una double. Na kuombea ile masomo zote leo Mungu akupatia akili ya kumaliza maequation zote katika jina la Yesu. Yesu alipolia tena kwa sauti kuu akatoa roho yake. Pandisha pale, akakata roho. Wakati huo huo pazia la hekalu likachika vipande viwili kuanzia juu hadi chini, dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka. Watu wanapishana. Mkamtesa Inonsa. Mnaweza hangaika maisha yenu. Dunia ikatetemeka. Nijua na habari ya watu zako biko wanapitia. Dunia ishawatetemekea. Naomba leo Mungu atetemeshe kila fasi kwa wanakutesea. Kila fasi banaikalaka biko wanakuchaukia. Ile fasi tremblement de terre baingilie. Au ye tremblement de terre au kwa Goma. Uliza watu ya Goma najua tremblement. Hamu ukimbia volcan, mlikimbia jo tremblement volcan. Uliza shibe tulibakia kapa. Ulikuwa unasikia bulongo inaenda tremblement de terre. Makaburi yakafunguka. Balizania mateso yako itakufa hivi. Mwile mateso yako kuna wandugu zako walikushafungwa watafunguliwa. Bali kufungia ubusole wake na ushafungwa na jamaa yako. Bali kufunga yako usipate franka, baka kuformea priere. Kuna wakati utaambia Judas, merci Judas. Juu ya kunikatala yako ndio nilijifunza kuomba. Mlifanya bie kuniloga, juu nianze omba. Walifanya bie kufungia kazi, juu jiombe. Balizania wanamkomesha Yesu kumbe wanakoma. Makaburi yakafunguka na miili ya watakatifu waliokuwa wamekufa ikafufuliwa. Watu wote wenye walikuwa kama wanakufaka walikuwa makaburi. Sofi Moize na Elia na Enoki. Daudi alikuwa ngali mkaburi, shetani anamwikalia. Samuel alikuwa ngali anaikaliwa mule. Salomo alikuwa mule. Adamu, Eva, Ana, wote walikuwa mkuzimu. Ndio maana angalisho na wale ndugu zako wanaomba tembea tembea mdunia kwenda fasi. Esprit zao zinahangaika. Ndio bale unaona akia kuita sasa turudiane mdunia. Yesu akafika kule. Unajua diza hii banakubloke. Kuona banakubloke 5 au ujibiwe, usiogope. Zile priere zako ndio zilituma kaka yako anapata kazi, zilituma fia yako anazolewa, ndio zilituma priere yako iko nasaidia na bwana wako maombake na bibi yako na baloko yako. Usikuwe mchoyo. Mungu anakamata kwa ile priere yako, anaondoa poison, anaondoa accident, anaondoa volume armé. Priere zako hazikusaidia wewe peke. Mateso yako wengi wanaiprofite yako. Priere zako zinasaidiana tate yako mwiko Shabunda na muyomba yako mwiko Swede na ule ndugu yako anakuchambaka unaomba nini? Haleluya! Maombi yako ina kazi sana. Maombi yako ina maana sana. Hauna droit kusarau ati Mungu akusikia kana kusikia ka. Watakatifu walikuwa wamekufa ikafufuliwa. Oh Jésus, Jésus. Ona gisi maombi yako ishaleta wandoa mfamia yenu. Depuis uliokoka, ona gisi watu hawakufe tena mjamaa yenu. Depuis unaokoka, ona gisi muyomba yako ashapata grade. Ona watu wa mingi biko wanafunguliwa kwenu. Mungu anakuacha kwanza wewe peke anafungua wengine. Yesu alibakia vile anateseka lakini wengine wanafunguliwa. Haleluya, pandisha nimalize hapa. Wakatoka makaburini na baada ya siku Yesu kufuka, walimwingia kwenye mji mtakatifu wakatokea watu wengi. Hivi hivi David akafufuka akatembea mwingine. Jésus. Jésus. Salomo akapita mka. Nishaomba Mungu hii neema tu nijua hizi nisikia tena ishaisha. Na Mungu siku nafanya hata watu wazuri wako narudia hata dunia hata ina neema nasalimia watu kisha unababeba tena. Simnisaidie tufanye ile prayer. Nilikuwa nakumbuka leo moloto tu ndio mtu amesha kumbuka tu maisha yako nikasema suvi arudi hata kidogo na ile manywele. Aimbe kidogo. Wewe unaisema umwebarudisha Steven Kanumba sawa? Ndio mimi napenda film. Jésus tu ndio mwanaweza rudia dunia. Turudie pamoja, turudie pamoja. Angalia tu mtu mmoja anakufa lakini unashtuka ndugu yako alikufa Gabiro anarudia mwingine. Unaona Yesu kisi aliongeza matemoignage juu kila goti limpigiwe mbele. C'est-à-dire kila mtu yote mwatenda mbinguni lazima kuwa alisikia aliona Yesu. Sasa ukajiuliza bale balikufaka na Yesu hawayamuona watenda mbinguni je? Yesu alikutana kule alihubiriaka kule balisikiaka injili. Yesu akafula makaburi. Akamwambia Yuda. Akamwambia shetani, ale David toka. David akatoka. Adam toka. David. Balitembea mwingine bien. Paulo anadécrire bien.
Kutembea bien mwingine bakakula na maragi kwabo. Bakena joli tena naiona Yesu. Ah. Haleluya. Nisikupatie ndoto yenye inaweza kurusha wazimu. Mamangu arudie, nisindeze ambie Yesu aye basi arudie. Wakatembea mwingine. Yesu anaweza kuzimu, mbinguni, duniani. Yule jemadari na wale waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona ile tetemeko na yale yalitokea wametukia, wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa nani? Madui zako wanataka conclure bila wewe kusema, anaomba Mungu. Anaomba Mungu. Depuis tulianza mloga huyo, anaomba Mungu. Anaomba Mungu. Hakika ule sere Mungu anafanya surprise ambayo itatuma watu bo peke batasema muache mama fulani. Niko naongea na Danieli hapa. Kisu natoka mtundu la simba, pana watu wanasema hakika wanaomba Mungu. Tulimlogaka siolewaka anaolewa. Hapana, naomba Mungu. Tulisemaka hata zalaka na zala, hapana. Anakuwa na Mungu. Tulishamtupia maupele, hatuwezi lienda wapi? Sijua watu kwa kutraire walikuroga. Mungu anasema maombi yako haitakufa. Niko na kuonesha kwamba hata majorite na kuacha, lakini kama uyaacha magoti yako kuomba Getsemane usiku, ee Bwana, ee Bwana, utashinda. Ame mwenzako shindwa vyote lakini usishinde kuomba. Bunyumba ikushinde lakini usishinde kuomba. Buchuruzi ikushinde lakini usishinde kuomba. Mwambie masomo bunyumba ikushinde, ee Bwana, lakini maombi sikushinde. Ukaomba Getsemane, kifo hakitakukawia yako. Ukaomba Getsemane, watu watakurudilia. Niko nakwambia kwamba ule Yesu ambaye palikatalaka Wayahudi tushampenda shie. Yesu ushajikupendea. Tunakupenda kusepake, tunakupenda kusepse, tunakupenda kwa Adventista, tunakupenda kwa Neo Apostolike, tunakupenda Katolike, tunakupenda dunia mzima. Bali kukatala tunampenda, tunampenda. Twakukunda Yesu, twakukunda Yesu. I will love you Jesus. Tunakupenda Yesu. Bali kukatala tunakupenda. Tunakupenda Yesu. Twakukunda Yesu. We love you Jesus. We love you Jesus. Tunakupenda. Tunakupenda. Ichubahiro ni chawe Yesu. Merci Jésus. Merci Jésus. Pandisha. Merci Jésus. Mpiga makofi. Muinue Yesu. Hallelujah. Bali mkatala watu wadogo. Kinshasa na mwitika, CFMC na mwitika, ASK na mwitika, Home Church na mwitika, CEPAC na mwitika, tunamwitika Afrique du Sud. Tumekuwa plus de 3 milliards, plus de 2 milliards. Usijali kuona mtu mali kukatala, usijali mtu mali sema usimsemeshake. Watu wa maana watakusemesha, hata watu wabaya watakusemesha. Ambia mwenzako usijali, Yuda akakatala, kuna baramplasa ba Yuda. Petro akakatala, kuna ba Benjamin, ba Marcelo, kuna ba Omari, kuna ba aye bataitika. Tuko pale nyuma yako Yesu, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako, hatutakukatashie, hatutakukatala. Mwambie Yesu hatutakukatala. Mwambie bale walifanya erreur na walifanya pia kutuletea wewe. Miongoni mwao kulikuwa kwa Maria Magdalena na Maria mama yako Yakobo na Yusufu na mama ya mama tu. Mungu abariki ba mama. Ba mama tu, kikundi kidogo tu ya mama. Kila mama anampenda Yesu. Kisi utafika kunyumba va 23h. Upokee muujiza. Sitaki muujiza sema raba alinisalimia ile heko muujiza. Naomba muujiza ya transfer. Naomba muujiza ya grand super. Naomba muujiza ya parcel. Leo itafanyika. Ule Yesu ambaye mnampenda hata kupatisha haya. Ule Yesu ambaye kunampiga kelele vile akufanyia surprise today. Yerebo shatekela. Ule Yesu ambaye unapiga kelele utoki nusimema ninye. Wewe upige kelele uko na Yesu huyo asale la yobolamu. Kisu napiga kelele diabetes natoka. Kisu napiga kelele hypertension natoka. Kisu napiga kelele.
Ambie mwenzako piga kelele, maproblème yanaenda. Piga kelele. Je prophétise et je déclare, cela doit se faire. Cela doit se faire. Cela doit se faire. Aliyegonjwa apokee uponyaji. Kwa kupigwa kwa Yesu umepokea uponyaji. Haleluya. Ya baba shata la da ba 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 ba. Kuna vitu havitakupata tena juu Yesu ashafika. Haleluya. Yesu alipata magonjwa ya hemorrhagia kichwa juu usigonjwe tena kichwa. Unasema amena. Vitu 10 ambayo haina droit kwako tena. Yesu alipata taji ya miba na damu ikamtoka kwenye kichwa ili usigonjwe tena migraine, ili usigonjwe tena AVC kwa jina la Yesu ali hai. Ya pili, Yesu alikataliwa ili wewe uanze kukubaliwa. Yesu alikataliwa ili wewe upate kibali. Hautakataliwa tena kukazi. Hautakataliwa tena mu nyumba. Hata useme amina, I don't care. Tu ne seras plus rejeté puisque j'étais rejeté. Ya ine ambayo hautapata tena kwa kuwa Yesu alipataka juu yako. Hautavala tena buchi, hautaaibikaka en public tena. Yesu alizaraulika hadharani ili wewe uheshimike hadharani. Yesu alivala buchi ili uvale bien, usape bien la bushada. Hautaaibika tena. Yesu aliaibika fasi yako. Yesu alivala nguo moya iwe garderobe yako yale. Rakaba neba yaba mekelado sheteka. Hautaaibika na garanti naisha ataajire. Yesu alilala chini ya mti ili uheshimike. Ya tatu ambayo utapitia, hautakuwa puni juu ya zambi ulifanyaka, kwa kuwa Yesu alikuwa puni juu ya zambi akakupatia utakatifu. Apesio bosanto ekoamae. Haleluya. Hautapigwa tena juu ya mimba utoshaka. Hautapigwa tena juu ulienda kwa fumo. Hautapigwa tena juu ulisema bongo. Hautapigwa tena juu uliibaka. Il a porté tes péchés. Il a porté cette condamnation. Il a porté ton, alibeba inceste yako. Hata kama ulitembea na babako na mamako, il a porté cette inceste. Mtu asikutabishe tena. Il y a quelqu'un qui a porté cela. Alibeba zambi zako, alibeba makosa yako. Yebo shakea, alibeba zambi zako za une année, za 5 ans, za 10 ans, za 20 ans, za 30 ans. Tu es libéré, tu es libéré, tu es saint, tu n'es plus condamné. Haiko kisu la foi. Apesi yo bosantu. Il t'a donné la sainteté. Il t'a donné la sainteté. Il a porté le péché. Attaché à la croix pour moi. Attaché à la croix pour moi. Il a pris les péchés pour me délivrer. Alikufa msala. Kitu ya sita hapa, hautakufa tena na mort précoce. Yesu alikufa jeune na 33 ans. Jue, haleluya. Mimi nishavuka 33 ans. Uamini hiyo mambo na kutabiria, niambie, waambie watu wangu ya kwamba ubarapele nilipitia bezi pitia ile mateso nilipitia kanijua wasipitie. Haleluya. Yesu alikufa na 33 ans. Juene masantene kama parapanda ya rudia, kisi unaamini itafanyika hayo. Jésus est mort dans les bas âges for you to go. Hauko unasema amen. Le miracle entre lorsque tu sèmes l'offrande ou bien lorsque tu dis amen. Sikwambia upige kelele juu anime mkutano. Hiyo iko signe prophétique. Wakati Maria balimtabiria itawezekanaje ndabeba mimba namna gani? Aliposema na ifanyike kama nilivyosema, na mimba ikaingia. C'est-à-dire nabii akakuwa mbele zako, anaposema utaolewa ukasema amena, na unaolewa hata kama una bwana. Ndio maana kama una sadaka unaambia mira, nasema utakufa tena kifo ya 30, ya 40, ya 50, ya 60. Quelqu'un est mort. Jesus died for you that year. Hautazika mtoto wa 3 ans wa 5 ans. Rendez-vous na 90.
Kitu ya sita ambayo hautapata tena kwa kuwa Yesu alipitia, hautakuwa célibataire. Yesu alibakia célibataire. Njoo uitwe mama fulani, njoo ukwe bibi ya fulani, bwana fulani. Je prophétise pour les célibataires, hautabakia we peke. Jésus alibakia ye peke. Alibakia, au useme amina chance. Unaposema amina, et tu reçois. Jésus est resté célibataire pour que toi d'arrives le kaya. Je te donne ce mariage au nom de Jésus-Christ. Tu ne mérites pas d'aimer seul. Ah, ingine kitu hautabakia tena bila sponsor. Yesu alikosa partenaire, juu upate ba partenaire, juu upate wa kulipia nyumba, juu upate wa kusupport kazi ya mikono, juu upate watu wa kuingia studio. Hautabakia bila msaidizi. Mungu anaenda kupatia mtu atakuingiza mwele kampuni, atakuingiza mwele société. Reçois un bienfaiteur. Hey! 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 Jésus-Christ! Jésus-Christ! Ya nane. Yesu alilala njala 40 jours ili usilale tena njala. Yesu alifanya 40 jours ya jeûne ili usifanye tena 40 jours ya jeûne. Unaweza fanya bu 3 tu, unaweza fanya bu demi journée na anakusikia. Alibeba na jeûne ya 40. Siwezi fungisha kanisa 40 jours jamais. Yesu alishafanya ile 40, siwezi fanya 40. Sitaokoa dunia. Naweza fanya seminari ya 40, hapana jeûne ya 40. Sina besoin yayo. Baishanifanyia hayo. Ehe! Haleluya! Ambia mwenzako usifanye Yesu ashafanya. Usiteseke kwa Yesu ashateseka. Ndakula bugali na mimi nafanya miracle. Jeûne zangu ni za 3 jours ndio mwisho. Ya mwisho alifanya ni 7 depuis pale si afunga ingine 7. Aliniambia usijitese, nishateseka fashi yako. Siwezi gonjwa kichwa, Yesu ashagonjwa fasi yako. Siwezi gonjwa rheumatism, Yesu alimpiga misumari miguu. Mikono yake ilitundikwa ili mikono yangu inahesabia franka. Hallelujah, je vois les mouvements dans tes mains. Mirebo shake ya baba. Je vois les mouvements dans tes mains. Mikono ya Yesu ilikuwa bloquée pour que tes mains ne soient pas bloquées. Ingine kitu hautapitia tena prière non exaucée. Yesu alilia, babangu mbona umeniacha? Ili wewe usililie vile tena. Hautalia tena Mungu unaniacha, kwa kuwa Mungu aliacha Yesu juu ya kuitike. Pe wenzako mkono, mwambie kupitia kifo cha Yesu maombi yako inapanda sambamba. Moja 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 mbili tatu. Mwambie prayer yako haitakataliwa tena. Yesu alikataliwa ili ukubaliwe. Yesu alilia Eloi lama sabakatani ili wewe ukaitwa anakusikia. Reko shatakaka reko kebaya kelada yereke bakalada yereke lode shakaya. Jésus alikuwa refule pori ya makelaka yebobo shakelada prikebo shakala yerere kayaba. Jésus maombi yake ili wewe ukubaliwe. Ukamwita asubuhi na kusikia, ukamwita mardi na kusikia, ukamwita tunalala na kusikia. Ndio maana alikusikia akatoka mbele magumu. Ye baba baba baba. Yesu alionelewa ili usionelewe. Yesu alizikwa ili usizikwe. Yesu alikuwa alikajifanya maskini ili wewe ukuwe tajiri. Ya mwisho hawezi kuwa tena maskini kwa kuwa Yesu alijifanya maskini juu yako. Mwenye dhahabu na fedha alizikosa juu yako. Aliyeumba kila kitu alilala mnyumba ya ng'ombe, juu alale mnyumba ya material. Ay. Yesu alikosa hata mtu wa kumsaidia ili wewe usikose watu. Simama fasi yako, simama fasi yako. Rela bakasokatala lerede koshakata prakarababa reba saketo vakalarario yerere bashakatalaram. Damu yako ye bara inayotu osha makosa ilitoka
Ilitoka msalaba.
salaba. Bwana Yesu, Bwana Yesu
Bwana Yesu
ulipo nastahili,
nastahili pata hukumu,
na siwezi
na siwezi mimi
mikuji Unioshe, unioshe katika
Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa.
Imba safi,
Safi, safi kweli,
safi, oh, safi, safi kweli, unioshe, unioshe katika damu, nipate,
safi, safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa. Zambi zangu, zambi zangu na zako alizichukua, kwa damu alinio. Zambi, zambi zimetundikwa msalabani. Piga mikono yako. Amo. Alizarauliwa, alizarauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na alizarauliwa, alizarauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na namwambata, namwambata Mwokozi, sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifia. Na kusifu, na kusifu Yesu nayenipenda daima na kushangilia. Zambi, zambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi. Alizarauliwa, alizarauliwa na kukataliwa, hatupatani. Damu yako yenye baraka. Funga macho yako. Inayo tuosha makosa, ilitoka, ilitoka msalaba.
Ilitoka msalabani, Bwana Yesu
Bwana Yesu ulipo imba safi,
safi, safi kweli, safi, safi kweli,
safi, safi kweli, safi kweli, unioshe
unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa.
geribosha predilarara roba shalababababa. Ambia Yesu akusamehe kuyote unamfanyiaka, kumrudisha kumsalaba tena. Huko unamwambia merci de m'avoir pardonné. Haleluya, mwambie Jésus asante kwa kunikufia. Asante kwa yale ulifanya juu yangu. Mwambie Jésus, je suis reconnaissant de ce que tu as fait. Moi mimi singeliweza, je ne mérite pas d'être sauveur kwa kuwa singe usupporter hii, singeliendure hii. Unakopata shindano moya. Mwambie singeweza kusupporter taji ya miba. Mwambie singeliweza kusupporter trahison. Singeliweza kutemewa mate bila kuréagir. Mwambie mimi sizoe yake mtu akanionea na mimi naireagiraka. Jésus akabakia sa kondoo. Rekra provatalane yerekeladaba amisali neti me. Haleluya, neti mwana mpate ba memie na isika etubela. Dites-lui Seigneur, merci pour ce que tu as fait. Oyo nyonso andira mpo na ngai. Okamba là-bas, c'est une bonne semaine pour toi. Mwambie merci Jésus pour ce vendredi à souffrance. Tu as traversé Tu as souffert, tu as tout enduré pour moi. Ili mie tu yo. Pona ngai. Pona ngai kaka. Pona ngai kaka. Naiamini damu ya na
Msalaba wako Yesu, Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwako ulio ya ahidi Bwana, napata kwa imani yako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako, kwa damu nimetakasika, kwa mto wa uzima wako waniletea nguvu tele, napata yote kwako, nafungwa kwa upendo wako, njiani unaniongoza, na kati ya hatari zote napata yote kwako, ninakupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako,
Mwokozi ulio napata kwa imani huwezi napata Baba kwa damu na mto wa wani napata nafungwa. Piga mikono yako. Njia na napata nakupenda wanisikia wani napata ulioahidi
ulioyaahidi Bwana, napata kwa imani yako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako,
napata huwezi napata ninakupenda
ninakupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako.
wanisikia wanipa napata. Tia mikono juu, anza angalia yuko napitia na Yesu alipitia. Tu n'es pas seul, you are not alone. You have a Lord, you have a Savior. Kuna Mungu unaye mbinguni. Usijue, usifadhaike, usitikisike. Yesu alihuzunika mpaka kifo, lakini akaenda kwa Bwana. Leo tuko Getsemane. Esika tozoyebisa nkolo. Tombola maboko likolo. Kuna nyanyula mikono juu. Usigonjwe pressure. Usijichuishe. Una Baba. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi.
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Yuko wapi?
Yuko Mungu mbinguni
Asikiaye Ndio mwenye Yesu aliendea alipokuwa Getsemane, huyo Mungu wa mbinguni.
maombi. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Ayajibuye Tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Usikiaye,
Usikiaye maombi ujibuye kwa moto.
Bwana,
Bwana Moto.
Bwana
Bwana
oreboshila pradebolada
mwaminifu,
yuko nani?
yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Hatutalia na iko pale, hatutabakia mkaburi na iko pale, hatutabakia kumsalaba na iko pale, hatutabakia mkristo na iko pale.
Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi.
Tunapofanya nini?
Tunapoomba asikia, anajibu.
Chante plus fort, asikia anajibu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Ay, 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 ay. Usikiaye, usikiaye
Usikiaye maombi
ujibuye kwa mariage, kwa pesa.
ujibuye kwa moto.
Yahweh
Bwana
ni mwaminifu, ni mwaminifu.
mwaminifu, usikiaye maombi
Usikiaye eribosha pakalaradia.
ujibuye kwa moto.
Bwana, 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 Bwana.
Bwana
Oh,
mwaminifu.
sema Bwana, naomba kikombe hiki nipitie. Kia Yesu akikupitaka juu ilibidi atuokoe, haiko minjo ndaokoa dunia, c'est-à-dire mi kikombe kyangu kitapita. Kwa jina la Yesu, naomba kikombe hiki kia umaskini, kia magonjwa, kia chômage kinipitie leo. Ewe Mungu uliyesikia maombi ya Yesu, uliyemtosha kwenye msalaba, nitoshe kikombe hiki. Sitaweza selba hii, sitabakia mwa njaa, sitabakia mwa magumu. Ambia Bwana unitoshe katika kikombe hiki nipitie. Narudilia, yako lazima ipite. Ya Yesu haikupita kwa kuwa Yesu alikuwa atakufia dunia, wewe hautakufia dunia. Mwambie Bwana uniondolee kikombe hiki. Ya Danieli ilitoka akatoka mtundu la simba. Ya kanda poradia. Unaweza piga hata mikono yako hujakosea. Mwambie kikumbi la panda poradia. Mwambie kipindi hiki kimenipitia. Mwambie kipindi ya mikopo, mikopo ishe. Mwambie kipindi ya kutukaniwa na bibi au na bwana ishe. Mwambie kipindi hiki lovande zokela dia koria ponde kaladova shaka baradi. Kwa jina la Yesu, kila pouvoir inataka nizaraulike, kila Judas manataka nitrahire. Seigneur, shughulikia Yuda wa maisha yangu. Ale pray, pray every Judas Iscariot. Oui, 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 oui. Omba, omba, omba. Il y a les gens qui par-ci, par-là, courent par-ci, par-là contre toi. Kila Judas mjamaa yenu anapata franka, anapenda franka, iko tayari kwenda kwa Rose Christian, kwa Franc-maçon, iko tayari kwenda kwa watu ya giza, jua wine umharibishie. Tipe prier. Haya baba baba, kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti kila mtu wote, juu ya kutafuta promotion, juu ya kutafuta elevation, iko tayari kunisacrifier juu ya kuwa milliardaire. Kila mwalishani huzisha na jikomboa kwa damu ya Yesu. Utalalamika, Yesu Kristo nikomboe. Mara pili, Yesu Kristo nikomboe. Mara tatu, Yesu Kristo nikomboe. Mara nne, Yesu Kristo nikomboe. Kila mtu wa jamaa yangu, kila kolege wangu aliyeniuzisha kuwa sataniste, aliyeuzisha mariage yangu, aliyeuzisha uzazi yangu, Yesu komboa. Alipiga mikono mbili, Yesu komboa. Tu sataniste qui t'a vendu, oya teka yo ya ba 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 ba. Au nom de l'argent, ils font tout. Simamisha ule mwanakala pale. Tu dois prier anyone anywhere. Haujue watu wa giza bien. Ils ont vendu Joseph même. Baba baba qui t'a vendu lando shepraka yereketozeka Oyo nyonso ateka yo, aliyekuzisha, aliyeuzisha mariage yako, aliyeuzishia mafarisayo, aliyeuzisha kuwa makuhani, les principaux sacrificateurs, les sacrificateurs sataniques, ranga la baba baba baba, anaweza kuwa ni noko, anaweza kuwa ni kambu wako, anaweza kuwa ni babu yako, anaweza kuwa anyone anyway. Tu dois prier toute personne qui t'a vendu, aliyekuzisha kwa chawa mai, aliyekuzisha kwa malozi ya wapi, ili akuwe député, ili akuwe général, ili akuwe milliardaire. Bali mlomba mtu mjamaa akasema weye yeke bandaza kala pira baba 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 ayana bakadagada yere mwashenda kubaba bavolme arme bakupige masase. Tu dois prier ronde praka laboya, omba omba, hauye jia nini vitu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tia mikono juu.